Amolo Odinga amepokonywa. Kila siku ni kulia, kila siku tunakuwa na stress. Saa hii pia nyinyi kwenda hiyo stress ambayo tulikuwa nayo, na msiniambie ati mambo na uchumi, ati mpige Ruto na story ya uchumi, ati uchumi mbaya. Mimi narudia kila siku nikisema hapa, ukiona uchumi ni mbaya hapa Kenya, ama enda nchi nyingine penye uchumi uko mzuri. Ukipenda enda Kongo. Kwani si Kongo kule kuna vita? Hapa Kenya kuna vita. Unatuambia story ya uchumi. Watu waambie story ya vita, sio story ya uchumi. Kongo wanalimana huko asubuhi na jioni, na wako kwa nchi yao watoroki. Wataambia story ya Ruto hapa, oh Ruto hafanyi maendeleo, oh Ruto nini. Kwanza MCA wako hajakufanyia maendeleo, mbunge wako huyo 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 hakuna maendeleo amefanya. Wewe angalia tu rais tu kule juu, kwa sababu mpige vita aende. Sisi Wajaluo wanataka mchezo round hii. Kuna channel nyingine niliona inajiita Chuma Moto. Ati wanasema ati Chebukati ati amekufa. Sasa tunacheka ati Chebukati ati amekufa, tunasherekea. Ati Raila Amolo Odinga ako na 8 pia atakufa. Wewe nikuulize swali moja. Wewe unajua wangapi ambao wameibia Raila wamekufa? Ukiibia Raila ukufe. Ni Hassan Asakasa peke yake ako na bahati. Alienda akapiga msamaha kwa baba, akapiga magoti akasema, baba nisamee, najua nilitangaza vibaya, ndio maana Asakasa yuko paka saa hii. Lakini mtu yote ambaye kuomba kama kivita kuomba Raila msamaha yuko mchangani. Chebukati pia angetafuta baba.